Siku ya leo imekuwa ni tafuta ni kutafute, yani hapatosheki, uwanja umekuwa mdogo. Hii ni kwamba msanii ama big 3 ya wasanii wa kizazi kipya cha Bongo Flava, anazungumzia Diamond Platnumz, bwana Chibudi Chibude, Harmonize, Makonde kutoka kule kusini, pamoja na King wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Alikiba. Wa bwana, siku ya leo wote wameamua kuachia ngoma na ule mdhani sasa ambao watu walikuwa wanataka kuupima, basi unaweza ukawapimika vema kabisa ikifika pale jioni ama baada ya kufika kwa masaa 24 tuangalie nani mwenye namba kubwa, lakini ni kama vile wamekamiana, huku Diamond Platnumz akitoa goma lake akimshirikisha Focalistic kutoka kule South Africa likiitwa Sasampa, lakini huku pia Alikiba akitoa ngoma yake baada ya kuwa kimya kidogo kwa muda mrefu ikiitwa Sela. Lakini pia Makonde wetu huyu mzee wa Mituringa, nazungumzia Konde Boy akiachia goma linalokwenda kwa jina la Friendzone. Bwana, watu wamekuwa wakiachia maoni zaidi, na wewe pia tutakuruhusu utoe maoni yako hapa katika comment section box kutuambia bwana, wana Planta Media, mi bwana, katika magoma haya matatu bwana, hili limenikalia unyama zaidi. Tuache utimu, tuache nini, nataka utoe hapo kuanzia namba 1 mpaka namba 3, wewe mwenyewe ndo uzipange katika sehemu ya comment. Bwana, kwangu mimi goma la Sasampa limekaa goma fulani kiwakati zaidi, yani ni goma fulani la miaka ya mbele, lakini pia Sela kama Sela ni ngoma fulani lililokaa kisanaa, yani limepikwa likapikika. Lakini Friendzone bwana ni goma fulani ambayo limekaa kimziki zaidi. Bwana, bila di mbili huwezi kunielewa. Pia changia mawazo yako hapo katika sehemu ya comment section box. Kama huja subscribe, kumbuka kubonyeza alama subscribe hapo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele kwa ajili ya ku turn on post notification, na punde tu channel lako la kijanja wa Planta Media inapo drop all this shit, utakuwa wa kwanza kabisa kuzidaka bwana.